John chapter number 6, tusome verse number 5 to verse number 10. Then Jesus lifted up his eyes and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread that this may eat?" But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among so many?" Finally, verse number 10. Then Jesus said, "Make the people sit down." Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about how many?
5,000.
Heavenly Father, in the name of Jesus, just want to thank you because of this day. We bless your holy name because you're God. You were, you are, you shall be. Alpha and Omega. We thank you for what you've done in our lives individually. And we want to thank you because of that corporate blessing. We just want to thank you also because of the afflictions, persecutions, insufficiencies, and embarrassment that the saints of God have gone through. And we want to thank you for the Bible says, count it all joy when you fall into various trials and temptations, knowing that the testing of your faith, which is of greater value than gold that perishes, that faith is of great value in the eyes of the Almighty. Father, we want to thank you because of the people that are celebrating different victories. And we want to thank you because of the people that are looking forward to seeing your goodness work in their lives. Heavenly Father, we are praying that as many as are under the sound of our voice, that Lord, you're going to come through for them. Bwana Yesu, nataka nikushukuru, nataka nikuinue. Utakavyotunenea siku ya leo, tunenee. Utakavyotukemea siku ya leo, tukemee. Utakavyoturudi siku ya leo, turudi. Na utakavyotukaripia, tukaripie. Huyo ambaye anatupata akiwa mbali na akiwa karibu, inamleta mikononi mwako Bwana wa majeshi. Kumbe kitu ambacho kinadharauliwa kinaweza kikawa cha manufaa mbele ya macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru ya kwamba wakati Andrew alisema kuna kijana hapa ako na mikate mitano na samaki wawili, kuna kitu aliongeza. Aliuliza, hii sasa ni nini? Mbele ya hawa watu wote. Hakuwa anatangaza mikate tano na samaki wawili kwa nia nzuri, ilikuwa ni kama madharau. Alikuwa anapuuza hii mikate tano na samaki wawili. My brother and my sister, heri ni wewe ambaye watu wamekuwa wakipuuza, for your season for divine favor is already here with us. Heri ni wewe ambaye watu wamekuwa wakikudharau, ni kwa sababu time yako Ya Mungu kukuconsider, that time has already come. Mikate tano, samaki wawili, kijana mwenye kubeba wanadharauliwa na Andrew. Anauliza sasa hii ni nini? Hii ni nini? Mikono amefungua ya kimadharau, vidole ananyoosha, jicho la kejeli. Sasa hii ni nini? Kudharau mikate tano na samaki wawili. Andrew akadharau samaki wawili, mikate tano. My brother, my sister, season ya kudharauliwa, I can tell you for free, hiyo season imefika mwisho. That season has come to an end. Hiyo season ni kama kuna mtu anapiga makofi, hiyo season imefika mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru, nikuinue kwa ajili ya siku ya leo. Umenionyesha Andrew akidharau mikate tano, samaki wawili, na anauliza sasa hii ni nini mbele ya hii halaiki ya watu? Hiki ambacho alikuwa anadharau, hicho ndicho Bwana Yesu ulitumia na ukanituma niongee na huyu kaka na huyu dada, ya kwamba heri ni wewe ambaye wamekuwa wakikudharau. Kuna watu wamekudharau wakavuka mipaka, lakini Bwana anasema kipindi na msimu wa kudharauliwa umefika mwisho. Ninakuambia majira ya kudharauliwa imefika mwisho. Andrew alikuwa na dharau mikate tano na alikuwa na dharau samaki wawili, na anauliza hii ni nini? Kuna watu wanakuangalia wanashindwa wewe ni nani, kazi yako wanauliza hii ni nini, masomo yako wanauliza hii ni nini. Ila nimesikia kwa masafa ya kiroho ya kwamba msimu na majira ya kudharauliwa imefika mwisho. If you believe it, simama na miguu yako, weka mikono juu popote ulipo dunia hii. Shout G, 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 G.
Jesus.
Darta pagaga badida bida dida fapao. Keti chini mbele zake Bwana na useme season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Sikusikii.
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya kuoa na kuolewa, season
ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya kuhudumu na madhabahu,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya watu wa nyumba yangu,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya kimasomo na kimatibabu,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya deployment na commissioning,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya advertisement na marketing,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya biashara na investment,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya mialiko, yani invitations,
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya Kuitishwa sample waweze kufanya uamuzi.
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa mambo ya diaspora na international dimension.
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Mikate 5 na samaki wawili.
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Kwa sauti.
Season ya kudharauliwa imefika mwisho.
Surely goodness and mercy
shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Inamisha kichwa chako, uchukue dakika 2, ukatae roho ya kudharauliwa na umwambie Bwana imefika mwisho. Go ahead and do it straight away right now in the mighty name of Jesus Christ. Fapredagavan, fapebeo kwa, twardagabadanan, terepenemogobade, sachipitia fargada, targadadadadadadadan, koperebetea, jadi fargadadadadadash, peregadeda, kangegebidididia, didididididias, fabababas. Heavenly Father, in the name of Jesus, I just want to thank you, bless you, honor you. Ya kwamba Andrew mtume, Andrew the brother of Simon Peter, niye alikuwa naongoza kwa hayo mambo ya kudharau nini? Mikate 5 na samaki wawili. Lakini Kristo alikataa kwenda hiyo barabara. Hakudharau. Alisema hiyo mikate 5 leta, samaki wawili weka kwa mkono wangu. Sasa hata sijui kama ni Andrew alichukua kutoka kwa mtoto akapeleka, au aliambia mtoto kimadharau, si umpeleke. Kudharau. Hiyo mikate 5 ambayo inadharauliwa na samaki wawili walilisha watu that day. Mpaka Andrew tukifika mbinguni atatuhadithia vile alishtuka ya kwamba yeye alikuwa anafikiria kile anadharau hakina maana, lakini kumbe kilikuwa cha maana mbele zake Yesu Kristo. My brother, my sister, huenda wewe si wa maana machoni pa mtu fulani, lakini machoni pake Jehova wewe ni mtu wa maana sana sana sana. Hiyo mikate ambayo inadharauliwa ndiyo ililisha maelfu. Samaki ambao walikuwa nadharauliwa ndio walilisha maelfu. Nimekuambia season ya kudharauliwa imefika mwisho. Wakati wa wewe kutumiwa na Mungu kwa mapana na marefu, that season imefika. Season ya kudharauliwa. Unaweka vitu, unajaribu kupunguza bei, wanadharau na zingine haziendi kwa sababu jirani anatumia ushirikina. Tunataka kufanya maombi kinyume na jirani yoyote ambaye anatumia uchawi na ushirikina, na imekuwa ikitu affect. Inatu affect kiafya, usingizi, inafanya tukosane nyumbani, tunakuwa wagonjwa. Jirani ambaye anatumia ushirikina, vitu vyetu havinunuliwi, vya kwake ndivyo vinaenda. Kila mtu simama, nitaongoza hayo maombi kidogo, alafu na wewe utaendelea. Weka mikono juu nyumbani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa dakika 2.5 zijazo tunataka kwenda kinyume na Majirani ambao wanatumia ushirikina na uchawi, mambo ya uganga ambayo wanatumia na inatuafekta, ya kwamba watu wanakuwa ni usingizi, watu wanakuwa hawana wateja, watu wanakuwa ni wakuvurugana, watu wanakuwa ni wakupitana vibaya sana, watu wanakuwa ni wakufanya ajali mahali ambapo kumekuwa na utepetevu, kwa sababu kuna jirani ambaye anatumia ushirikina. Tunazima uchawi na uganga ambao unatumiwa na mtu ambaye ni jirani, mtu ambaye yuko mkabala, mtu ambaye tunaishi na yeye, na kuna nguvu za giza anatumia, na kuna vile zinatuaffect vibaya. Tunaomba kinyume na nguvu zake, na tunaomba paralysis, yani tuna paralyze hayo mambo yake yote. Yeyote ambaye anatumia nguvu za giza na zina affect biashara zetu, natangaza hiyo imefika mwisho. Wakati tutashout Jesus, ingia kwenye maombi ya kusambaratisha nguvu za giza, ushirikina na uchawi ambazo ni jirani anarusha. Shout G G G G G G.
Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, we come against every evil act in the name of Jesus Christ from our neighbors, those people close to us. We come against those spirits in the name of Jesus Christ. Tunavunja kila madhabahu ya majirani ambayo yako kinyume na nasi in the name of Jesus Christ. Tunavunja na kuteketeza in the name of Jesus Christ. Madhabahu machafu yaliyoinuliwa na adui ambaye ni jirani, tunavunja in the name of Jesus Christ. Tunavunja in the name of Jesus Christ. Tunavunja in the name of Jesus Christ. Lord God Almighty, arise in your awesome power and frustrate those altars in the mighty name of Jesus Christ. Arise in your awesome power, King of glory, and frustrate those altars in the name of Jesus Christ. We will never fall victims of those altars in the name of Jesus Christ. Kila nguvu chafu iliyotumwa na jirani tunakataa in the name of Jesus Christ. Tunakataa in the name of Jesus Christ. Uchawi wote tunaikataa in the name of Jesus Christ. Uchawi wote tunaikataa, maroho yote yaliyotumwa tunaikataa in the mighty name of Jesus Christ. We arise against those altars in the name of Jesus Christ.
In Jesus' name we pray.
Amen.
I said in Jesus' name we pray.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watapita mbele kuinua Biblia mbili na kutangaza season ya uchawi na season ya kudharauliwa imefika mwisho. Wanapokutolea dhabihu na sadaka zao, utazikubali na utatenda maajabu. Watenda kazi, mnapeana envelopes. Envelope chukua, na popote ulipo kupitia sadaka yako, season ya uchawi, ushirikina, uganga na season ya kudharauliwa, vile Andrew anadharau mikate 5 na samaki wawili, that season is over. Somebody shout, that season is over. I didn't hear you.
That season is over.
Louder than that.
That season is over.
That season is over.
That season is over.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Surely goodness and mercy
shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Mtu aseme, Bwana Yesu nisamehe dhambi
Bwana Yesu nisamehe dhambi ambazo zilisababisha
ambazo zimesababisha mambo ya kudharauliwa
mambo ya kudharauliwa
na mambo ya ushirikina.
Na mambo ya ushirikina.
Andika jina langu
Andika jina langu
kwa kitabu cha uzima.
Kwa kitabu cha uzima.
Ninaungama dhambi zangu.
Ninaungama dhambi zangu.
Nisamehe, nisamehe.
Nisamehe, nisamehe.
Makosa yangu yote.
Makosa yangu yote.
Nisafishe.
Nisafishe.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Takatifu.
Takatifu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mahubiri ya leo.
Mahubiri ya leo.
Maombi ya leo.
Maombi ya leo.
Matoleo ya leo.
Matoleo ya leo.
Imemaliza hiyo season.
Imemaliza hiyo season
ya kudharauliwa.
Ya kudharauliwa.
Na kupigwa na ushirikina.
Na kupigwa na ushirikina.
Waliokuwa wananiumiza.
Waliokuwa wananiumiza.
Na uganga wao.
Na uganga wao.
It will never happen again.
It will never happen again.
Wagonjwa ambao
Wagonjwa ambao
ni kufinyiliwa na mganga.
Ni kufinyiliwa na mganga.
Sasa mganga afinyiliwe.
Sasa mganga afinyiliwe.
Na mwenye kumpelekea jina la mteule.
Na mwenye kumpelekea jina la mteule.
Wafinyiliwe pamoja.
Wafinyiliwe pamoja.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru ya kwamba Andrew alikuwa na dharau mikate 5 na samaki wawili, lakini alishangaa kuona alivyokuwa na vidharau. Ndivyo Kristo uliweza kutumia waliokuwa wanatudharau, wanaenda kushangaa ya kwamba Kristo unatubariki, unatutumia, unatufungulia milango, unatupatia ndoa na unatupatia do. Yani tunapewa ndoa na nini ingine? Sijasikia. Tunapewa na nini? Tunapewa nini? Sikia na watu wako na microphone na hawasemi. Tunapewa nini?
Ndoa.
Na nini? Ndoa. Mara ya mwisho tunapewa nini?
Ndoa.
Na nini ingine?
Na ndoa.
Ya mwisho tunapewa nini?
Ndoa.
Na nini?
Na ndoa.
Mikono juu. Father, in the name of Jesus, anayetupata akiwa nyumbani, hii season ya kupigwa na ushirikina na jirani na partner na shareholder na counterpart na rafikio, hii kitu imefika mwisho. That season wamekuwa wakitupiga na ushirikina na ni kama wamekuwa wakifaulu, wamekuwa wakitudharau, na wakitudharau kile walisema hakiwezekani kikawa hakiwezekani. But that season is over in the name of Jesus. That season is over in the name of Jesus. Unakuja unasimama unachukua Bible zote mbili ukiwa hapa. Unasema that season is over, unampatia jirani, usirudisha hapa to save time. Mtolee Bwana sadaka yako ukiwa nyumbani, ukiwa hapa. By now mtu wa kwanza angelikuwa amemtolea Bwana na akafika kwa madhabahu. That season is over in the name of Jesus.
That season is over.
Unashika
in the name of Jesus. That season is over.
Alafu nageuka
In the name of Jesus That season is over.
Christ.
In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus.
That season is over. In the name of Jesus.
That season is over. In the name of Jesus. That season is over. In the name of Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus, season ya kudhulika na ushirikina na season ya kudharauliwa, that season is over. Somebody 7 times, that season is over in the name of Jesus.
That season is over in the name of Jesus.
Louder.
That season is over in the name of Jesus.
Louder.
That season is over in the name of Jesus.
Louder.
That season is over in the name of Jesus.
Sikusikii.
That season is over in the name of Jesus.
Come on.
That season is over in the name of Jesus.
Come on.
That season is over in the name of Jesus.
Come on.
That season is over in the name of Jesus.
Louder.
That season is over in the name of Jesus.
Again.
That season is over in the name of Jesus.
Ya mwisho.
That season is over in the name of Jesus.
Came from heaven to earth
To show us the way from the house to the cross. My debts are paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on